Usiku wa leo ama siku ya leo nimekuja kuleta kwenu mwanadada ambaye ameelezea wazi kuhusiana maisha yake bana. Huyu dada bana ni dada fulani hivi. Amezoea sana kujiita jina la Young Mother kwenye akaunti zake za TikTok, Instagram, vitu kama hivyo. Na kabla tujaendelea bana, mimi ni Simon Damas Tiger Mtumbadi, na hii ni Utaipenda TV chama la wana. Vivyo hivyo niseme tu msisahau kusubscribe hapo chini, kulike, comment, kushare ili muwe wa kwanza kupata update zetu. Pia mkitufollow kwenye akaunti zetu za Instagram mtakuwa umetisha zaidi. Nisichukue muda sana bana, nilitaka tu niwaletee dada mmoja sana ambaye anajulikana kwa jina la Young Mother bana. Dada huyo bana, katika harakati zangu za kuzunguka zunguka kwenye mitandao ya TikTok, nilikutana na dada ambaye naweza nikasema kwamba amejikuta kwenye ulevi wa pombe. Amejikuta kwenye ulevi wa pombe bana. Labda niseme kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka mwanadada akajikuta ameingia kwenye ulevi wa pombe. Hapa anasema kwamba nanukuu, na sio kwamba anasema kile kitu ambacho labda pengine nimeunda, labda pengine ni nasema tu, na nukuu kwa vile alivyokuwa anasema mwenyewe. Na kabla, baada ya mimi, labda niseme baada ya mimi kumaliza kuongea, basi nitaweka video hiyo hapo, mtaweza kuiona jinsi anavyozungumzia. Mwanadada bana alikuwa na mahusiano yake, alikuwa na mume na watoto. Sasa mwanadada alipokuwa na mume na watoto, unajua katika harakati za wanaume kuzunguka hapa na pale, mwanaume wake akaenda kushikwa na mtu mwingine, labda akaenda kutekwa na mtu mwingine, na mwanadada mwingine bana. Sasa alivyokwenda kutekwa na mwanadada mwingine, basi alitelekeza familia kwa muda, akaenda kuenjoy maisha na huyo mwanamke mwingine. Alivyokuwa huku kuenjoy maisha na mwanamke mwingine, basi mke wake ambaye ni Young Mother alikuwa anampigia simu mara kwa mara na kumsihi kwamba hawezi kurudi, anamhitaji sana na asiwezi kukaa sana kule, maana anamuhitaji. Hivyo mwanaume alikuwa kule, lakini mke wake bwana hakukata tamaa kuweza kumuita mume wake. Alikuwa na upendo wa dhati kwa mume wake. Alikuwa anamhitaji mume wake kwa kila muda, na alihitaji aweze kuishi na mume wake, na alikuwa hayuko tayari kuweza kumwacha mume wake na akaenda kuanzisha maisha na mwanaume mwingine. Hivyo bwana, katika harakati za kuweza kumlilia mume wake aweze kurudi, aweze kujenga familia bwana, mume alirudi. Lakini cha ajabu bwana, mume aliporudi, mwanadada kweli alikuwa anamhitaji mume wake, na waliendelea kuishi kama zamani. Waliendelea kuishi kama zamani, maisha yaliendelea kuwa kama zamani. Lakini kilichojitokeza baada ya mume wake kuweza kurudi na kuendelea kuishi na familia yake, basi yalitokea matokeo ambayo yalikuwa yakimsumbua dada kabla. Nataka kusema kwamba mwanadada kipindi ambacho alikuwa akimlilia mume wake arudi nyumbani, mume wake alikuwa yani labda naweza nikasema mwanadada alikuwa na stress nyingi nyingi sana. Stress ambazo zilimpelekea aanze kujiingiza kwenye masuala ya kunywa pombe. Ila mwanadada mume wake kweli aliweza kurudi na wakaendelea maisha kama kawaida, lakini kilichojitokeza baadaye ndo kama hicho yeye mwenyewe amesema, mimi tu na nukuu. Mwanadada alisema kwamba mimi ni kweli nilikuwa nampenda mume wangu na nampenda mume wangu na tumeishi sana na tunaishi vizuri, lakini Mume wangu kipindi alichoenda kwenda kumchukua mwanamke mwingine, basi mimi nilikamatwa na usongo wa mawazo. Niliwaza mengi, mawazo ambayo yalinipelekea labda nianze kunywa pombe. Alivyorudi mume wangu, ile tabia ya kunywa pombe sikuiacha. Ile tabia ya kunywa pombe mimi sikuiacha, bali niliendelea na ile tabia ya kunywa pombe, kitu ambacho kimenifanya hata mume wangu ashangae na ashindwe kuchukua maamuzi kwa sababu yangu. Na nukuu alivyosema dada, na pia video nitaiweka hapo chini, akasema kwamba hata baba yangu mzazi alijaribu kutafuta hata dawa za asili ambazo labda zingenifanya niweze kuacha kunywa pombe, lakini na kunywa pombe isiyo ya halali. Nikiamka asubuhi na kuwa na hamu ya kunywa pombe, nikiwa jioni na kuwa na hamu ya kunywa pombe, kitu ambacho nashindwa kuelewa, kwa nini nakunywa pombe, nisaidieni guys. Hii ni nukuu kutoka kwa mwanadada Young Mother. No.
Hello guys, leo niko hapa kwa mnisaidie sometime. Nakunywa pombe sana. Nilikuwa kwa mahusiano, nilikuwa mbunyumba na bwanangu. Wakati bwanangu aliniumizaka akaenda kwa bibi mwingine. Nilikuwa na mimba nikazala. Wakati bwanangu alirudia, nitoka zala, nilikuwa na mawazo sana me. Sikuonyeshaka bwana kama analumia. Nilikuwa naonyesha tu bwana ni kawaida, nilikuwa na siri sana. Bwanangu akarudia, nikamuaccept mnyumba. Banduku, sasa bwanangu alikuya. Mimi nilikuwa wa kwanza kubembeleza bwana sana. Nilikuwa nabembeleza na kwa saa kimwanamke kia kishenzi, kikongomani kishenzi, kubembeleza sana. Sikuwa penda niachike. Kwa mwanamke nilikuwa bembeleza, nikabembeleza bwanangu akakuya. Wakati bwana alikuwa nyoni nikakuwa mlevi. Mpaka leo niko mlevi, nasema mingi, nishafezeleshewa mu TikTok. Maana nashikuta benye niko nafanya mimi peke nalamuka asubuhi nakunya pombe hii yako tena pombe. This is not normal life. Nakunya pombe sana. Guys, babangu ashajaribu kunisaidia na shindikana. Nalomba na dawa ya kuacha pombe, pombe anasema haitaniacha. Nalewa kishenzi. Kizuri nalewa mwangu. Mungu alinisaidia siku na marafiki. Nalewa kishenzi. Chimaanisha sana kama nakunyaga pombe na sikule, niko na mwili ya bi. Mwili wangu nipasha kwenda elembelee na zeeka. Kisha kunya pombe moja ni miaka 3 sasa. Nalewa kivipi? Nalewea nini munilize sijui. Mawazo sikwake tena nayo, niko najaribu nitoke mwiza appetite inashindikana. Watoto bina balea mzuri. Kila magharibi mpaka nikunye pombe. Kivipi? Nalewea nini guys? Sikukwaka hivi. What happened? Mi nashindwa, mi peke niko najiliza, naambia Mungu ni nini nye niko amo inashindikana, nalewa tu bure tu hivi tu bure, mwanamke mlevi. Bandu na baba ni box na bachamba. Manake bandu we. Ndio maana mimi nisema niko mapetati. Nalewa guys, this is no normal life. Nakunywa pombe sana. Chimaanisha mtu anakunywa pombe bila kukula, ona pana lamuka na kapeleka tu masomo. Na niko naishi kabisa me nilewe tu usiku nilewe tu. Unajua mimi bwanangu aliendaka mu matendo sale toka Afrika. Alikuwa ananikuta nishalewa pale mkiti na lala mkiti. Sina tena mawazo basi niache basi pombe inashindikana. Nalomba dawa inakatala. Bandukwe, sijui kama nifanye aje.
Babwana ni boss bananikatalaka juu ya kubachamba, nishalewa na bachamba abanifanya hata kitu. Manake life mimi mpaka nikiri bambie mu life yangu iko naenda like sa vile kuko buchafu. Kuko buchafu nyewe. Mie person mie siwezi chamba mtu. Mie person mie siwezi ongea. Kuna vitu abiende bien bantu. Guys. Nakia tu kubambia mjue. Nakunywa pombe sana mpaka it's no limits. Mtu unachimlisha mtu akula lakini anakunywa pombe na analamuka. Kama mtu akupende, kama bwana akupende, mapenzi usikaze. Mimi naonekana nilikuwa pe na kaza kidogo. Mpaka leo mwizi maappetite zote. Nilibembeleza mpaka kishenzi. Bwana alikuwa na hata sometimes mfanye kitu ashasirika tu aende lala tu mgari. Mimi sitalala, mapenzi iko nanisumbua, nisha kwanza kama mwenda bazimu mwae. Na mimi naye napendaka kishenzi. Why? Si nijifunze basi tani nilikuwa nakatala sometimes sababu mtu bwana iko ananisumbua. Mimi sitaweza guys. But you know, guys mnielewe. Mie bwana alienda wala lakini bwana anarudia mimi niko nabembeleza bwana. Mimi nachoka kubembeleza eh. Bwana wangu alienda wala kabla mimi naanza kubembeleza sheria nisamee nini mtu ashaka kulumiza. Ndio maana Mungu akasema acha basi nipomole tu nibakie hivi. Yeah, anyway, makosa yangu. Nililala mlevi jana mbaya sana. Na kesho yenyewe nitakunywa. Okay guys, nawapenda sana bafana. Thank you so much. Hakuna dawa. Nilikunywa dawa ya pombe inakatala. Kama mtanichukia bafana, mnichukie lakini mjue kama niko deja mu appetite ya walevi na kutoka kubulevi yangu itaweza kuwa mpaka Mungu tu sasa. Wanadamu, dawa nilipime na shindikana, ndio maana mimi nakia bambia guys, niko mu really appetite ya balevi. Bamingi wanakuwa wana regret, Faida mbona unakuwa mlevi? Niko mlevi, sio niko mlevi. Sina stress, sina nini me. Nabakia tu mu life ya kulewalewa hivi munyumba all the time. I don't know guys. Mulete opinion zenu. Why nalewa sana? Mie peke nishasema sinaga mawazo, nishakamaliza mawazo lakini nashindikana kutoka kubalevi. Nashindikana kutoka kubalevi. Guys. Na even na amu ya wanaume kulala nabo sinaga tena. Niko tu pombe, akili yangu hapa sasa ni pombe. Watoto na wachunga bien.
Nisaidieni guys, sielewi kwa nini nakunywa pombe. Mume wangu mwenyewe nishampata, naishi naye, amejaribu kunisaidia sasa yeye mwenyewe hata niache kunywa pombe, lakini imeshindikana. So hiyo ni story fupi ama na nukuu kwa ufupi historia ambayo mwanadada Young Maza alienda kuitoa kwenye akaunti yake ya TikTok. Alikuwa anaomba msaada kwa wale ambao labda pengine wanaweza kumsaidia ili aweze kuacha pombe. Ni hivyo guys, sina mengi ya kuweza kusema, ila nitaweza kuiweka video hiyo hapo juu uweze kusikiliza mwenyewe kwa masikio yako mwenyewe. Na sina mengi ya kuweza kusema zaidi tu ya kusema tu msisahau kusubscribe channel yetu ya Utaipenda TV Chama la Wana, na pia msisahau kutufollow kwenye account zetu za Instagram. Na mimi hapa ni Simon Damas Tiger Mtumbadi. So sina mengi ya kusema zaidi tu ya kusema muendelee kusubscribe ili muweze kupata zaidi update zetu. Bye bye.